Linaitwa gereza la San Pedro, lipo katika mji wa La Paz magharibi mwa Bolivia. Hili ndilo gereza kubwa zaidi mjini humo, tofauti na magereza mengine duniani kote. Katika gereza hili kuna migahawa, soko, viwanja vya michezo, saloni na halina walinzi wanaofuatilia wafungwa. Huko wafungwa wapo huru na kuishi na familia zao, wana uhuru wa kwenda popote ama kununua chochote kile wanachotaka. Polisi wapo ndiyo, lakini hawaingiliani kabisa na masuala ya wafungwa hao. Kuna zaidi ya wafungwa takribani 3,000 humo. Wengi wanaishi na wake zao na watoto na kadhalika. Wengine wakidiriki kuishi hata na ndugu zao pamoja na vibenteni vyao. Gereza hili limegawanyika katika sehemu 8 kulingana na hali ya maisha ya wafungwa. Kuna sehemu wanaishi wafungwa maskini zaidi gerezani hapo, na kuna sehemu pia wanakoishi wafungwa wenye kujiweza kimaisha. Sehemu hii inaitwa La Posta. Wafungwa wenye kujiweza wanaishi sehemu inayoitwa La Posta ndani ya gereza hilo. Wafungwa hao wanaishi maisha mazuri ya starehe, ambapo ndani ya chumba chao ama sehemu yao kuna TV, vyumba binafsi na maisha mazuri zaidi, wanastarehe zaidi. Lakini sehemu zote hizi mfungwa atalazimika kulipia hadi dola 1500 sawa na milioni 3.4 kuishi humo kwa muda fulani wa kifungo chake. Inategemeana umefungwa kwa muda gani, na ili kupata pesa hizo za kulipa, wengi hutoka nje kufanya vibarua, wengine huuza mboga, kubeba mizigo au hata kusuka ama kunyoa nywele. Katika gereza hili wafungwa wengi wanaishi na familia zao, watoto na wake zao pia. Ni ruksa kumchukua ndugu yako na kuishi naye hapa. Muhimu uwe na pesa tu. Kuna zaidi ya watoto 200 wanaishi na baba ama mama zao ambao ni wafungwa hapa. Wengi wanasema maisha ya gerezani hapo ni bora zaidi kuliko hata mtaani. Hakuna kiongozi au askari yeyote yule anayeingia kiholela humo, lakini kuna sheria kali sana ziliundwa na wafungwa wenyewe, na mfungwa ukikiuka unaadhibiwa na wafungwa wenzako, unaweza hata kuuawa. Kuna sheria kali sana ambazo zinatafsiri kuwa gereza hili ni kuzimu ndogo ya dunia kama utakuwa ni mfungwa mwenye kukiuka sheria. Inaelezwa kuwa wafungwa wengi hutengeneza dawa za kulevya kwa siri na kuziuza nje. Wafungwa wengi ni matajiri sana kupitia kazi hizo. Mwaka wa 2009 mfungwa mmoja alijenga chumba chake juu ya gereza hili, yaani ghorofani, ili awe anautazama uzuri wa mji kwa nje. Licha ya uhuru huu wote, sheria kali hizi zinaliweka gereza hili kuwa moja ya magereza hatari zaidi duniani.